Msanii wa muziki wa kizazi kipya mkoani Tanga, Alwatan Mwandei, alifanya uzinduzi wa EP yake hivi majuzi, ambapo hapa anaeleza sababu nzima ya kuamua kwa nini ametoa EP.
Unajua kila kitu na kila watu wanachokifanya na inabidi ujifunze kupitia wao. Kwa hiyo nimeona wenzangu wamefanya na mimi nikasema ngoja nione ili nijue faida yake, kwa sababu kila mtu anasema ina faida na kila mtu wanahama kutoka kwenye YouTube wanaenda sehemu nyingine. So nimependa tu nikasema ngoja niwafuate walioanzisha na mimi niendelee nao. Unajua mziki kila mtu anaimba kwa mabadiliko zaidi, au vipi? Kwa mfano mimi nimeamua kutengeneza albamu yangu ya tofauti kwa sababu ni mtu wa pwani, alafu ni mwimbaji. Kwa hiyo mwimbaji achagui cha kuimba, kitakachokaa mbele ambacho akiona kiko vizuri lazima aimbe. Kwa hiyo mimi nimeimba kutokana na mahadhi na uwezo wangu wa kuimba. So mziki bado una changamoto kwa upande wetu kwa sababu hatuna sponsor wa kutosha, hatuna matangazo, tunategemea tupeleke ngoma tuende kwenye show, lakini na show zenyewe pia sometimes kwa sababu ngoma kama hazijaenda vizuri huwezi kupata show ukaenda vizuri. So nashukuru nilichokipata, hicho hicho ambacho nimekipata na bora kinanisupport vizuri. Alhamdulillah mzee.
Labda baada ya kuzindua sasa leo, nini kinafuata?
Ya kinachofuata hapa ni project kuendelea, kwa sababu tumeachia nyimbo kwa ajili ziende ziwafikie Watanzania wote, au sio? Ndio maana tumefanya hichi kitu leo, na siwezi kusemea kwamba ndio mwisho, hapana. Ndio tumeanza na ndio tunaendelea, haturudi tena nyuma. Baada inayofuata kuna mambo mengi tunaweza tukafanya, kwa sababu kuna video, umeona bwana, kuna kazi nyingine zinafuata kwa sababu hatujaifanyia promotion, ndio inaanza kutoka. Nadhani siku mbili hizi hizi itazidi kuwafikia watu kila sehemu, kwa ajili ndio tunaipeleka kwenye platform zote.